Ndugu zangu wana Tabora, napenda kusisitiza hilo. Tarehe 29 kapigeni kura. Nichagueni mimi Kingunge Ngombale Mwiru, muone matunda yake. Tabora oye! Ukishapiga kura pale, ukaweka kura zako za ndio, we nenda nyumbani kapumzike. Alafu hiyo kazi niachie mimi. Yaani na watu wangu wana mazoezi tayari ya kuiba masanduku. Wao si wanajifanya wezi, tutagombania hayo masanduku mpaka kukiche. Dawa ya moto ni moto. Wao si wataalamu wa kukimbia na masanduku. Alafu wale wezi wanaoibaiba nchi na mafisadi. Mimi serikali yangu nimesema, naliongea leo hadharani hapa, kila mbamba ngoma huvutia kwake. Hawa mafisadi wanaowadhulumu nyinyi na wezi wanaoibaiba kula, mimi nitawapa kazi maalumu, wakaniibie madini ya kutoka nje, nitawaruhusu wapitishe kwenye mipaka bure, lakini kwenye kutoa lazima alipe kodi. Napenda kurudia hilo. Kwani hao wanaotuibia dhahabu hapa wanapeleka wapi? Mimi nauliza, hao wanaotuibia madini hapa wanapeleka wapi? Na huko nchi za huko wanayapokea vitu vya wizi. Yaani vitu vya huko vya wizi nao wanavipokea. Sasa na sisi kazi yetu, hawa mafisadi hawa na wezi wa kura wanaotuibiaga masanduku ya kura, nitawapeleka nje mimi mwenyewe kwa usimamizi maalum. Nenda Kongo kaibe dhahabu, nitaruhusu pale mupitishe bure, lakini kwenye kutoa lazima ulipe kodi. Haiwezekani wenzetu watuibie vitu vyetu hapa afu sisi tusiwaibie, na wakati tuna watu wa kuiba wezi tunao hapa. Tena wanajua kukimbia kweli kweli hapo. Yaani mtu akibeba sanduku la kupigia kura anavyokimbia nalo, utazani kabeba kiberiti. Sasa hawa dawa yake hawa kuwapeleka wakatuibie madini nje, watuletee hapa. Na ni vitu vinawezekana. Wanalalamika, oh, Rwanda huko anaiba madini ya taifa lingine, hata ya Tanzania si anaenda si wapi huko. Sasa sisi Tanzania nimejipanga, sisi tutakuwa na wezi wengi. Yaani wewe ukiwa Kongo, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, niambie tu kwamba bwana sisi tuna tani 10 ya dhahabu, tena na escort nitawapa iingie kwenye nchi yetu. Alafu hapa sasa kutoa lazima tutoe na kodi. Huo ndio utajiri unaotakiwa. Uongo kweli? Sasa sisi tunaibiwa, wanaoiba kina nani? Na vitu vinavyoibwa hapa au wanavipokeaje kama watu wema? Kama watu wema wanaweza kupokea huko kweli? Sasa sisi Tanzania tumejaliwa kwa kuwa na wizi. Sisi wa Tanzania tuna wezi wengi kweli kweli. Sasa hao nitawapa mafunzo zaidi, wakaniibie madini kule waniletee hapa. Kuna jambo lingine nimeona kule, Mwalimu Nyerere ametafuta uhuru huu, hapa ndio kilikuwa kisiwa cha kutafutia uhuru wa Afrika.
Kweli baba, kweli.
Lakini leo nimeenda kule ziwa Nyasa na Ruvuma kule, eti naambiwa eti wanagombania mipaka eti kwenye maji. Nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu, nitamuenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere kama aliwasaidia kule kutafuta uhuru. Mwisho tarehe 29 majeshi nitavusha, hakuna mpaka kwenye maji. Tabora oye! Haiwezekani mgombanie mpaka kwenye maji. Yaani Mwalimu Nyerere ametafuta uhuru wa nchi hii, amepambana, leo tena eti mnaenda kugombania mpaka kwenye maji. Uliona wapi mpaka ukawa kwenye maji? Labda ni bahari tu. Nimeapa kabisa, nikichaguliwa tarehe 29, ile Ruvuma yote mnayoiona kule pamoja na ziwa Nyasa, jeshi lote navusha. Hakuna kugombania maji kwenye mpaka. Heti mpaka. Heti mpaka. Huyu ndo ananikumbusha zaidi hapa. Ananiambia unajua hili jeshi natakiwa ulipange mapema. Yaani vyombo vya dola ni vipange mapema kwa ajili ya kuwahi kule mpakani kule. Kwa sababu Hatuwezi kunyanyasika. Wazee wetu watafute uhuru, wasaidie ukombozi kwenye nchi za Afrika. Leo eti mkamng'ang'anie eti watoto wa Nyerere, eti mnagombana nao pale kuhusu mpaka upo kwenye maji. Huyu bwana tena amenikumbusha vizuri sana. Yaani tarehe 29 ikifika, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, lote tukapambane kule, tuchukue mipaka yote kule. Hayo ndiyo maheshimiano. Sio huko tu, mipakani kote ni shida tu. Hata ukienda huko Kenya eti mtu anakuambia mlima kwangu, si umeenda umefanya, unaangalia kwangu. Tarehe 29 alafu muone nitakachokifanya mlima Kilimanjaro. Hakuna mtu atakayegusa pale. Yaani akae kilomita 200 huko. Yaani mlima wa kwetu tupandishe bendera wenyewe, alafu wewe useme eti ule mlima wa kwangu. Eti tugawane mlima, mlima unagawanwa? Mlima ugawanwi hata siku moja. Tarehe 29 nikichaguliwa, mtaona ule mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana kwa kuwa wavumilivu, kwa kunisikiliza muda wote. Lakini pende tu kurudia tena, nchi yetu imeumbwa na amani, na amani huletwa na watu. Wazee wetu tuwaenzi kwa amani. Kama kina Mwalimu Nyerere walitupambania nchi hii, na leo tukawa tunaishi kwa amani kama hivi, tunakusanyika. Amani hii inatakiwa tuendelee nayo, kwa sababu, na ndiyo maana sisi wanasiasa tumetofautiana. Kuna wanasiasa wanaharakati na kuna wanasiasa kweli kweli. Mimi ni mwanasiasa kweli kweli, na ninaamini kama kura yangu kule kwenye uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikutosha kipindi kile wakati Ndugai marehemu alivyong'atuka, lakini naamini huku kwenye muhimili mwingine huku kura zitatosha. Kama mnavyofahamu, nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu. Nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Sasa niligombea kwenye muhimili wa bunge, kura hazikutosha. Leo nipo kwenye muhimili wa serikali. Nipeni tarehe 29, haya ninayozungumza mtayaona na mtayapenda. Ndugu zangu wa Tanzania na wanatabora, amani hii ninayozungumzia hapa, ni lazima nitalinda amani, ni lazima nitalinda muungano, lazima niwaenzi wazee wangu. Na ndiyo maana napenda kusema tena, kwa kuwaenzi wazee wangu mimi nitaendeleza katiba iliyopo sasa. Haya malalamiko haya, kwa katiba hii mimi nitaondoa malalamiko yote. Ndugu zangu, hivi katiba inamwelekeza mtu akamchaji mtu pale debe lake la nani pale? Huo si uloo tu. Na unatoka huko na kikaratasi chako na kitambi chako unakuja kumbana mama watu pale kwenye fungu la nyanya chungu pale.
Baba migambo
Mwisho tarehe 29, na nyie ndugu zangu, jeshi la akiba,
migambo baba migambo.
jeshi la akiba wanamgambo, nyinyi mtembee kifua mbele. Nitawapa ajira ya kudumu kwa ajili ya kwenda kusimamia mashamba huko. Eti wewe mgambo unakuja na mabwanda yako hapa, unakuja kumnyonya mama watu, unakuja kumtishia una mabwanda yako. Naiomba serikali ya wilaya itakayokuwepo, wale waliopitia mgambo wote nitawapa vyanzo vya kwenda kulima mashamba huko. Kama matrekta nao nitawapa, pawatila nao nitawapa. Nchi yetu hii haihitaji hata kuweka mgambo.
Kweli baba migambo
Polisi wenyewe hao wanatosha kabisa, nchi yetu ya amani. Sasa majeshi lukuki, vurugu hamna. Majeshi kibao, afu vurugu hamna. Jeshi la polisi eti wanasema ulinzi, eti ulinzi shirikishi, eti ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi kwanza mimi nauondoa. Hawa wanajeshi wenyewe, jeshi la polisi wanatosha.
wanatosha kabisa.
Wenyewe wapo wengi hao wanatosha. Eti ulinzi shirikishi mnaenda kusumbua sumbua watu kwenye majumba yao. Unawatishia watu, mimi mlinzi shirikishi, mlinzi shirikishi, umeshiriki nini wewe?
Baba akalime
Ole wao tarehe 29. Nitawashughulikia wote wale. Jeshi la polisi linatosha. Jamani, si mnaona jeshi la polisi lilivyojaa hapa?
linatosha sana.
Tena wamependeza kweli.
Hawa jeshi la polisi na wako imara kwa ajili ya kulinda amani. Mumewaona muwaoni? Wamependeza hawajapendeza? Tena nimetembea mikoa mingi, lakini jeshi la polisi la Tabora hongereni sana. Mko very smart. Yaani mko vizuri kiutendaji hata kimavazi. Hongereni sana jeshi la polisi la Tabora. Sasa jeshi la polisi, analeta jeshi la polisi kiatu kimekatika. Serikali yangu haitahitaji hilo. Nahitaji jeshi la polisi waishi kifalume. Kwanza nitawapandishia mishahara jeshi la polisi. Kazi kubwa wanafanya masaa 24. Alafu leo unampa hela kidogo. Nitawaboreshea pia pamoja na makazi yao jeshi la polisi. Polisi oye! Lakini jeshi la polisi hilo mtanisamee, lazima niseme. Kwenye serikali yangu polisi wa aina yoyote atakayefanya tofauti na maadili ya jeshi la polisi nitampeleka kwenye bwawa la mamba pale kwenye ikulu yangu. Jeshi la polisi mmefunzwa maadili, na nyinyi ni watu wa kulinda watu wote bila ubaguzi. Kama leo hapa hamjanibagua kabisa, mmefanya vizuri, mmekuja kunipokea. Nyinyi tembeeni kifua mbele. Lakini polisi wa aina yoyote atakayeenda kinyume na jeshi la polisi atapambana na bwawa la mamba pale kwenye ikulu yangu. Na hapa naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Wananchi hawa hawatakiwi wasumbuliwe. Tabora oye! Ndugu zangu, kuna kanuni, kuna maswala eti mtu kauza debe la mahindi, kauza debe la maharage, kauza miogo, kauza kuku, anamtibia ndugu yake. Amemtibia wewe mpaka yule mzalendo amefariki. Unaenda pale daktari eti anakuambia ndugu yangu sasa huyu amefariki, kugomboa maiti hapa. Unamuuliza una madebe ya mahindi nyumbani? Kama unao madebe ya mahindi niuzie mimi nikupe hela ugomboe maiti yako. Napenda kurudia hilo. Daktari wa aina yoyote atakayezuia maiti, nitakuwa na majeneza mawili pale, na yeye lazima ataenda kwenye jeneza. Hiyo ndio taifa la maheshimiano. Napenda kurudia hilo. Daktari wa aina yoyote kuanzia tarehe 29 akizuia maiti ya Mtanzania huyu ameuza maharage, ameuza mahindi, alafu nasema bwana kauze tena mahindi uje ugomboe maiti yako. Nitamwambia bwana wewe nani unaitwa nani, daktari nani wewe? Juma. Ah, Juma eh? Nitaagiza jeneza muda huo huo.